Jamaa na marafiki kuweza kuwafuturisha ni ibada pia kwetu sisi Waislamu, lakini kuna maneno mengi yalikuja kutokea baada ya kuona mmemaliza iftari alafu kuna performances zikatokea pale.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna mashehe walisikika wakizungumza kwenye vyombo vya habari tofauti, akiwemo Sheikh Kipozeo kuonekana kama wamekwazwa na lile jambo kwa mtoto wa Kiislamu kama wewe kuweza baada ya iftari pengine walitegemea labda zingeendelea dua na vitu vingine kama hizo.
Yeah. Yeah.
Sasa nataka uliweke sawa.
Well, I don't want to talk about it kwa sababu tutakuwa tuna entertain, lakini Mwenyezi Mungu pia anahukumu kwenye nia ya kweli.
Yeah, yeah, kweli.
So kama nia ilikuwa ni nzuri, basi Mungu atahukumu na kuzungumzia hilo swala kwa sababu vitu vya dini viko sensitive sana.
Yeah, sure.
So kuzungumzia sana kama ni ku entertain, afu itakuwa kubwa zaidi. So mimi nashukuru tu wote ambao wamejitokeza, lakini pia chochote unachokifanya mtu ana uwezo wa kutoa mawazo yake huru, kwa sababu hii ni nchi huru. So sikuzungumzia kiundani sana kama tutalipa paa na kuentertain vitu vya dini, nirudie kusema viko sensitive sana, kwa sababu mimi ni Muislamu na I really appreciate that.
Yeah. Okay. Okay. Limewekwa sawa hilo jamani, tusilizungumze zungumze sana likaja likaleta matatizo, kwa sababu tukiingia kwenye dini bwana, mimi mwenyewe sina elimu ya kutosha, au sio?
Kabisa. Mhm, mhm.
Haya noma. Mzazi, ulikuwa Italy. Italy vipi?
Italy is cool.
Ulikuwa kuna project yoyote ama ulienda kupumzika?
It's my second home, bro.
Okay. Kwa wakwe zetu kule.
Kule nyumbani kabisa.
Okay.
Yeah.
Anataka kufahamu Konde Gang ina tafsiri gani na ilikuwa inakusanya watu wangapi?
Well, hata wewe pia ni Konde Gang. If you feel my vibe, kama unapenda muziki wangu ni Konde
Yeah.
Mhm.
Gang.
Mhm.
Kama una support vijana ni Konde Gang. Kama una support harakati za vijana ni Konde Gang. So Konde Gang, gang kama gang inaeleweka. So mimi ni Makonde, natokea kusini, ndo kama mwasisi, so Konde Gang for everybody.
Okay.
Yeah.
Inasemekana Harmonize ni msanii wa WCB ambaye eti ukimtoa Mondi anavimba sana yani.
Eti nini?
That's who I am, bro.
Yeah. Ni kweli kabisa yani.
Yani unajua the thing is hata wewe bro ukiwa katika kutengeneza misingi yako kwamba na mimi nataka niwe hivi, kuna mwingine atakuona uko sawa, mwingine atakuona uko
Yeah, sure.
unajishaua, kuna mwingine atakuona hivi. So inatakiwa tu upokee negative na positive, lakini as long as unajua unachokitaka nini na where you heading, yani hutakiwi kunini kuvichukua vitu sana, kuvichukua vitu sana kwenye yani kuvichukua vitu sana yani serious sana.
Na ukijirahisisha sana pia noma.
You just live your life, do what you wanna do.
Kwa sababu wabongo ukichukulia poa, ukicheka na kila mtu anakuchukulia unajishusha, au ukikaa hivi yani mbongo anakueleweki yani.
Mhm.
Sasa mimi ni kati ya watu ambao ni humble sana bro.
Mimi nimeona
Kabisa. Sasa ndio maana unatakiwa tu, ndio maana nakwambia kuwa wewe ni unatakiwa tuishi kutokana na mentality yako ilivyo and kitu gani unafanya, focus, sababu huwezi kuwaridhisha watu wote in the world. Yaani haiwezekani. Yaani kila mtu akikuona, Mtume Muhammad mwenyewe kuna watu walikuwa wanamchukia.
walimkataa sembuse sisi.
Mhm.
Nabii Isa ambaye ni Yesu, kuna watu walimpinga pia. Sasa yani iko hivyo bro.
Mzazi, inasemekana ulifuta verse ya Nyashinski kwenye wimbo wa Show Me What You Got. Nini sababu?
That's not true. Alafu mimi ikifika swala la kurekodi, mimi rekodi nakuwa nimemaliza and management ndio wanakuwa wanafanya mambo mule.
Okay.
Yeah.
Na Hustle inasemekana kwamba umekaa sana kwa Mazui, mkawa mko na ukaribu sana, lakini baada ya kutoka hamna tena ukaribu ule ambao mlikuwa nao mwanzo. Sababu ni nini?
Who told you that? Mazuri is my brother na tunawasiliana mpaka leo.
Mhm. Mhm.
Labda tujapata nafasi ya kufanya kazi tena, but one of my brother, I love him.
Mhm.
Ameni support. Unajua mimi nimefanya Kidonda Changu, ngoma ambayo naweza nikasema iliniintroduce.
Mhm.
Nimefanya Masu Records na producer alikuwa ni Max Mizer, then I was there.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii niwasaidia kufanya kazi, kuandika wakati niko pale. Tulifanya For You ya Q Chill wakati niko pale, and project nyingine ambazo sio vizuri kuzizungumza kwa sababu sidhani kama wenyewe wako tayari kuzungumza.
Mhm.
So mimi niko kama msanii ambaye niko pale, naamka asubuhi nafagia studio,
Mhm.
Yeah.
and napata naomba nafasi ya kurecord studio kwa hakuna wateja, basi mimi na mwanangu Max Mizer tuna record.
Yeah.
So he's my brother and tunawasiliana mpaka kesho.
Na mnaingia.
Sasa kama kuna mtu kuambia kuna tatizo, I don't know.
Hakuna tatizo. Watu wengi wanasema kwamba hivi unaichukuliaje?
Okay.
Watu wanasema kwamba Harmonize ni bora kuliko Diamond sasa hivi kimuziki.
But for me, it's just feeling good. Mimi najisikia fresh tu kwa sababu and even Diamond is so proud. Hata yeye nadhani anajisikia vizuri kwa sababu as you know, Diamond is the biggest artist Africa, sio Tanzania tu, Africa.
Yeah.
So mtu akikwambia bwana you are doing good, yani unafanya kama, yani unafanya like the same level au more than au unakaribia. Yani vitu kutokuwa Lazima utajisikia vizuri kwamba unaona kabisa kwamba okay, effort zangu ndio zinazofanya watu wanaziona. And kwa Diamond naweza nikasema kuwa najisikia vizuri kwa sababu and Diamond amekuwa akishindanishwa na wasanii wengi sana like Ali, nani nani, wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
So ikifika wakati mpaka wanamshanisha na msanii ambaye kuna moja nyingine yeye ndo amefanya hapa Harmonize, so I think he's just feeling good. So for me it's just feeling good, but nitoe tu kama warning, support, tupendane kwa sababu mi nakwambia kwamba na vitu vingi vya kuonyesha dunia.
Yeah.
I believe that it's just beginning, ndo kwanza naanza mziki wangu na mimi na vitu vingi sana vya kuonyesha watu, so naomba msupport, msitengeneze maneno ambayo yanaweza katengeneza chuki ndani yake.
Yeah. Sure, sure.
So just support.
Very true.
Nikiwa nafanya kazi nzuri nisifie, nikiwa nakosea nisamehe kama binadamu, ukiweza kunirekebisha it's okay.
Yeah.
And so isiwe kama unajua kuna watu wengine wanazungumza hivyo in good way, lakini kuna watu wengine haters wa Diamond wanazungumza kama unajua zile kwamba mimi simpendi tu, so wanadhani kwamba wakizungumza hivyo watakuwa kama wako kama wana yeah.
Yeah. Watakuwa kama wataleta mkanganyiko fulani hivi baina yenu. Unatamani kupata mtoto? Tunaona Simba pale na watoto nini, wewe kwako ikoje sasa?
Hii ni ndoto ya kila mwanaume ambaye yuko rijali.
Yeah. Okay. Sasa Sali, naomba nakupa maswali mawili, alafu tuwakaribishe na ndugu zetu pale, naona kina Ghost wanashaanza kununia nunia.
Okay, zamani ulikuwa na official DJ Milazo, lakini sasa hivi hauko naye tena, tunakuona uko na 7. Kwa nini Milazo hauko naye?
Milazo, he was my DJ, but Seven is my brother, he's my blood.
Okay.
He's my brother, and then we work together, tunashauriana, so licha tutakuwa DJs, like we are family. So Milazo alipata family issues, then lakini hata wakati Milazo yupo, Seven alikuwepo pia. So lakini kama as I told you, Seven is my brother and we are family.
Okay. Umenipa mawili.
Ah, okay, sawa.
La mwisho sana malizia. Umekuwa karibu sana sasa hivi na Q Chief. Kuna kitu gani ambacho labda tukitarajie kipo kinakuja au kinataka kutokea?
Well, mi nampenda tu Q Chief and I think he loved me too kwa sababu mi nimekuwa inspired, ni kati ya wasanii wengi ambao wamekuwa inspired na muziki wa Q Chillah tangu naanza niko school namsikia zile white gani nini nini mpaka nakuwa namuona, then hata mimi wakati najitafuta kuimba pia, asikudanganye mtu, kizazi hichi chote ambacho kinaimba, kizazi cha sasa hivi yote tumekuwa inspired na watu kama kina Q Chillah, kina Dully Sykes. So I love them na lakini pia naamini nikiwa nao karibu najifunza vitu kwa sababu mi bado, yani mi ndo kwanza naanza, so naamini kuwa nao karibu najifunza baadhi ya vitu ambavyo sivijui. Wao wamekuwa katika industry miaka mingi sana, wanajua kwamba changamoto ziko hivi, hautaki kufanya hichi, hautaki kufanya hichi ili uweze ku maintain.
Yeah.
So mara kwa mara nakuwa niko na Q Chillah, lakini pia Dully Sykes na wasanii wengine pia.
So hamna collab yoyote ambayo mnatarajia kuitoa?
Q Chillah ni fundi wa muziki, you never know, maybe ikiwezekana itawezekana.
Yeah. Au sio?
Alright.
I don't know. Bana msikilizaji, tuko na Harmonize, lakini tuko na ndugu zetu wa Team Kusere, Team Vote, Tabata.
Yes, hao ni wafalme wa Tabata.
Falme wa Tabata. Kwa hiyo unajua sisi tuna support zile movement ambazo wanafanya vijana wenzetu mwana. Tuko na so issue pia na wao, tupige nao story mbili tatu.
Kabisa.
Tuwape hata shout out na
Wow. I say, yani so far mpaka sasa hivi maandalizi yamekuwa ni mazuri sana, kwa sababu ilifika hatua mpaka tukawa tunamsumbua wakati yuko Italy, bwana, watu wanahitaji kusikia kutoka kwako, kwa sababu huku tulipo tumeshaona mambo mengi sana yameshafanyika.
Yeah.
Ya, tuko tumeshikamana vya kutosha katika kuhakikisha hiki kitu kinafanyika kikubwa sana. Tuko na Dio wa Insta, tuko na Tembo Mnyama wa The Vault.
Okay.
Kila mmoja anajaribu kuvuta nguvu katika tukio hili. Kwa hiyo tumefanikiwa kufanya vitu vingi sana ambavyo watu watakuja wataviona pale, itakuwa ni surprise sana. Na kingine kama alivyosema Konde Boy mwenyewe kwamba analeta Konde Boy atakuwepo pia.
Yatakuwepo pia. Kiingilio itakuwa.
Kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 tu, kwa sababu tiketi sasa hivi zimeshasambaa, ziko sehemu nyingi, naruhusu kuzitaja.
Oya.
Sasa tutazipataje?
Mzee. Yani wewe funguka tu yani.
Au sio?
Hicho ya watu bwana.
Maanake eti mzazi akawahi kuambia bwana hawajanilipa, hawajanilipa.
Sasa mimi si nikitoka hapo na kuzungukia, au sio bwana?
Unataka kunikaba?
Mimi nikimaliza nazunguka kwa Tembo pale kwa Dio.
Mkabe Tembo na Dio.
Ya, haina noma. Wewe sema tu tiketi zinapatikana wapi wanakusikiliza sasa?
Yeah, tiketi sasa hivi zinapatikana Vunja Bei, zinapatikana Msituni Classic Wear, zinapatikana Beta Bakery pale ambapo mabaga yote ya Tabata matamu matamu yanapatikana pale Beta Bakery.
Okay. Okay. Yeah.
Vile vile tiketi zinapatikana Farida Kitchen pale Kinondoni kwa mama la mama huyu.
Okay.
Alafu pia tunapata tiketi zetu kwa kipenzi chake Harmonize mwenyewe, anasema anakuja kutafuna biriani kwa Mariam Biriani, au sio?
Ah, kwa Mariam Biriani. Oyo.
Pia vile vile sema anajua hayo mambo.
Rafiki yake 7 pia yule.
Pia vile vile yupo Mamu Fashion.
Ana balaa yule.
Yeah, Mamu Fashion.
Tumeweka wanawake wenye mabiriani yao bwana.
Okay.
Yeah.
Au sio? Tembo una chochote? Usogee, sogea kwenye mic.
Sogelea mic.
Tembo ndio Mopao, nataka neno moja moja tu kila mtu. Tunaanza na Tembo. Tembo mzee wa Team Volt. Okay. Sogea hii Harmonize ndio ina baraka Makonde wewe jamani. Sogelea.
Kaibarikia kwake tu.
Eh?
Niambie.
Okay, una nini cha kuzungumza kuhusiana na show yetu?
Sogea kwenye mic bro.
Sogea kwenye mic.
Kitu kidogo labda mimi nilikuwa nataka kuzungumza, nadhani mwenzangu Ghost ameshazungumza sana kuhusiana na show. Yeah, it's gonna be big and haijaitokea Tabata.
Okay.
Yeah, ila pia tukuambia tu kwamba watu Team Busere, The Vault, kama unajua The Vault.
Yeah.
Baba wa kila kitu.
Yeah.
Hatujaifeli. Kwa hiyo tunachoambia tu watu kwamba siku hiyo mapema tiketi wanunue mapema.
Au sio?
Kwa sababu itafika muda fulani pale tutafunga hata tiketi tutauza tena.
Au sio?
Kwa hiyo ili kuweza kuwa nafasi yako mapema, nunua tiketi kwa sababu tiketi ziko na limitation.
Okay.
Kulingana na sehemu. Kwa hiyo unaweza ukawa una hela yako unasema nitanunua siku ya show, alafu ukawa na pesa ukafika siku ya show tayari tumeshafunga milango.
Ukakosa ukanani. I know.
Kwa hiyo the best ni kwamba sasa hivi tiketi nunua mapema, uhakikishe kwamba unayo mkononi kwa sababu tiketi tumetoa kwa limit, haitaongezeka hapo.
Yeah. Au sio?
Kama kawaida Team Sele tunapoandaa jambo huwa tuangushi watu. Kwa hiyo waje tu, waje na pumzi ya kutosha.
Okay.
Kwa sababu show itapigwa muda mrefu, nafikiri tutakesha pale.
Au sio?
Na kikubwa mtu mwenyewe mwenye show yake anamwambia ana hamu ya kufanya show.
Waje tu wamevaa wanavyoweza kuvaa kama Konde Boy.
Yeah.
Wewe pigilia tu yani ile midude yako ya maana, yani ile hata kama si unajua ile mzazi ndio yale macheni yako yale ambayo.
Ya muhimu ya.
Wewe pigilia tu ulinzi wa kutosha. Yaani usijali kuhusu ulinzi.
Kwanza hiyo siku unajua pale Mona Lounge kuko wazi, mimi nashuka na helicopter pale.
Ai, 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 ai.
Bwana, be blessed.
Yaani nasimama juu kama yani kazi ni kama nusu sana dondoka nayo pale.
Kazi utakuwa umetisha.
Ai, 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 ai.
Sasa hapo nitaambiwa Konde Boy anashuka na jeti.
Yeah.
Mtaniua.
Noma.
Bwana, watu wanaweza wengine walikuwa na hoja wanasema bwana pale parking inakuwa vipi?
Yeah.
Tumechukua uwanja ule pembeni pia kwa ajili ya parking.
Okay.
Kwa hiyo parking itakuwa kubwa tu ya kutosha.
Uwanja Tabata shule.
Ya Tabata shule pale. Kwa hiyo usijali, yani wewe njoo hata na hama yani rafiki yangu itatunzwa vizuri tu mpaka show yako inakuisha.
Au sio?
Yeah.
Okay. I know DJ 7 unataka kuongea na?
Yeah.
Sogea kwenye mic bwana 7. Bwana 7 ni DJ wetu kutoka Pro24 DJs, lakini pia ni official DJ wa Harmonize pia, na atakuwepo hiyo siku.
Wa Harmonize.
Atakuwepo na Ngwanda. Sijaona ni Musa, lakini pia
Lakini pia
Na sasa hivi ndio caption yetu bwana, tunatuambie tunajaza tena. Tukitoka pale tunakuja kuijaza Mona Lounge Tabata. Tabata unajua mimi ni my hood, yani kule kila mechi pale.
Kila mechi finali.
Sasa hatuna shughuli ndogo yani.
yeah.
Yeah, so Tabata ni sehemu ambayo pia katika haso zangu za muziki nimepitia pitia mwenyewe unajua. Kwa hiyo ni kama my second home unajua pia.
Najua mzazi.
So watu wajai pale Mona Lounge kitawaka, yani kitawaka ni ngoma juu ya ngoma. Ngoma ujue nitakuwa kama na dakika zangu kadhaa kabla Harmonize on stage.
Okay.
Labda nikwambie. Yaani na dakika zangu kadhaa fulani hivi kabla Harmonize on stage.
Kabla hajapanda mzazi. Everybody say yeah!
So wakati ambapo labda Twanga Pepeta washapiga na schedule zao wamemaliza, tunataka kurudisha upepo tena hivi.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna jinsi nitakavyopita pale alafu ndio Konde Boy on stage.
Yeah.
So watu, you better get ready mzee, get your ticket right now kabisa kabisa kuwa nayo.
Au sio?
Hatari.
Yeah.
I know na Makonde, sogea tumalizane mzazi, uwai majukumu mengine eh.
Yeah. For sure.
Sogea sogea kwenye mic tumalizane. E bana, katika nyimbo ya Diamond mpya hii kuna kipande kinasema penzi lilifanya Harmonize amfukuze Mwarabu. Nimeona SMS hapa, kuna mdau anaulizia anasema ule mstari una ukweli wowote au ni masiara Diamond aliamua kutania?
Yeah, I don't know.
Ah, sasa hujui vipi mzazi?
Sasa hiyo kumuuliza, I think is Diamond.
Lakini yeah.
But another thing, just let me tell you something.
Yeah.
Sisi Watanzania lao na mataifa mengine wanatusupport sana. Hasa wanapotusupport ukiwa unamlea mtoto sana anakuwa.
Yeah, sure.
So wanatusupport tunakuwa wakubwa sana. Kwa
Sio kweli eh? Ni tetesi. Na kuna jamaa mmoja hapa Makonde tuko naye producer wetu wa kipindi anaitwa Spia anang'ang'ania, "Oya, ikifunguliwa Mtwara mimi naenda.
Na mimi nimo.
Na mimi nimo."
no, but the good thing about Mtwara, mimi watu wananisupport sana.
Yeah.
Yaani mimi hata nikisema kesho nataka kugombea ubunge, they are ready. So wana wish nifanye hivyo vitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia heri, nitafanya hivyo vitu kwa sababu that's not that's I don't like, mimi sipendi siasa.
Kwa hiyo ushawahi kufikiria kugombea ubunge? Kutaka kuwa mbunge?
Anasema jinsi ambavyo anamkubali tu.
Yeah.
Mimi sipendi kabisa mambo ya siasa.
Okay.
So Mungu akinijalia kwa kuwa ni kitu, ujue media ni kitu kizuri eh.
Yeah.
Kuwa na media ni kitu kizuri eh. Rahisisha watu kusikiza vitu tofauti tofauti kuviona. So.
Mungu akinijalia, akiniwezesha, kwa sababu vitu pia vinataka hela. So Mungu akinijalia kupata hela, we'll do that.
Okay. Kibongobongo tumekaa muda mrefu bro, hakukuwepo na tuzo za mziki.
Za muziki.
Nyinyi kama wasanii ambao mnapeperusha vizuri bendera ya mziki wa Bongo Flava, unalizungumziaje ili kukosekana kwa tuzo kabisa?
For me, kusema kweli, yani, I just feeling so bad.
Yeah. Okay. Yeah.
So bad kwa sababu tuzo, awards zinakupa motivation na zinafanya watu wazungumze kuhusiana na sanaa.
Okay.
So we work so hard and tunaweka effort nyingi sana kwenye muziki wetu, but sometimes yes, tunapata shows, tunapata respect, lakini awards ni awards.
Yeah.
Unajua ukiwa na awards inabaki kwenye memory hata baadaye ukijua kuna watoto. Now that, let me just ask you something.
Yeah.
Kwa ingekuwa ndo wewe jaji, labda mwaka jana tuzo ya msanii bora ungempa nani labda mwaka jana?
Msanii bora wa kiume au wa kike?
Wa kiume. Wa kiume hapa mwaka 2018.
2018. Msanii bora wa kiume.
Hey, aje.
Huyo Harmonize bwana anakuwa mjanja mjanja sana huyu. Eh?
Sema.
Nataka nifanye mzazi nikose vimeo nini? Okay, mimi msanii bora wa kiume of course, mwaka jana na mwaka huu mwaka jana of course, mwaka jana msanii bora wa kiume ningekupa wewe.
Mwaka jana kakwambia.
Tuzo bora, ngoma bora, wimbo bora mwaka 2018.
Kwa hivi Kwangwaru ni mwaka gani?
Mwaka jana.
2018.
Ningetoa Kwangwaru.
So just imagine mimi nazeeka kwa watoto wangu nitakuja kuwasaidia. 2018 mimi nilikuwa ni msanii bora. Baba, tuonyeshe ushahidi basi.
Tuoneshe ushahidi. Kama Kwangwaru ngoma kubwa unajua hivi imepata tuzo yote ile ngoma?
Bora. Kwangwaru ilikuwa ngoma kubwa sana baba, unatuhadisia. I wanna see the awards, evidence. So for me I just feeling bad.
Okay.
Yeah, so I think nadhani watu ambao wanahusika and sponsors makampuni, they have to think about it.
Wanahusika.
Japokuwa kuna kuwa na miishu sometimes watu wanalalamika, but kitu chochote, like kitu chochote kizuri hakikosaki kasoro bro. So huwezi kufanya kitu kumridhisha kila mtu bana. Lakini awards ni kitu kizuri, kinaleta motivations. Tunaona nchi zetu kuna awards tofauti tofauti zinafanya watu waweke effort kwamba okay, kama Harmonize ame win best artist, ame win song of the year 2018, mwaka 2019 mimi nataka niongeze nyimbo zangu na vitu kama hivyo, na mimi naona okay, nataka nichukue tena huu mwaka.
Okay.
So utakuta unaona sanaa yetu inakuwa. So kutoka kwa awards kuna kama nguzo moja inashindwa kukamilika.
Okay. Sasa mwisho kwa kumalizia mzazi, Never Give Up ngoma imetoka, ni ngoma kubwa, watu wamepokea vizuri, of course inatu inspire vijana wengi ambayo tulikatishwa tamaa, tukaambiwa bwana wewe hujui kutangaza wewe.
Yeah.
Uwezi.
Huwezi kabisa wewe, lakini mwisho wa siku unatangaza, huyu akaambiwa hivi akaambiwa hivi. Nataka uambie Watanzania wote ambao wanakusikiliza sasa hivi, ambao walikatishwa tamaa, walionekana hawawezi, unajua, kwa sababu kuna clip moja katika video yako ambayo mimi imenigusa sana pale umeenda katika mashindano yale ya Bongo Star Search pale, alafu majaji kama akawa wanacheka fulani hivi, yani alisemaje jaji mmoja pale Sali?
Yes.
Yeah.
Sijui, yani kuna matamshi, yani pronunciation kama ulikosea jinsi ya kutamka yale maandishi.
Right.
Siwalaumu, pengine that time ulikuwa hauko sahihi labda wewe kuweza kufuzu yale mashindano. Sasa neno la kuambia vijana wote wanaokusikiliza Tanzania nzima.
Well, usimchukie mtu ambaye anakukatia tamaa, anakwambia huwezi.
Yeah.
Take it kama ni changamoto na kufanya uongeze juhudi zako na kuendelea kwenda mbele, kwa sababu mi ningesema ningechukia. Mi I love Master J, you know that, and I love Salama Jabir, I love Madam Rita, and tunazungumza, tunawasiliana all of them, kwa sababu siku hate, nilijiuliza why, yani nimepungukiwa nini, you understand?
Yeah.
So kuanzia pale nikachukulia kama changamoto, lakini sio wao tu, mimi nikashutana na watu wengi kiasi kwamba you can't bwana, you can't, yani huwezi kufanya hivyo. So lakini nikaichukulia kama changamoto. So kama kuna mtu anakukatisha tamaa and anakuambia kwa huwezi kufanya kitu fulani, usichukulie yani usichukulie kama ni yes, wewe ichukue tu kama changamoto, then believe in yourself, you can make it.
Ikuvunje moyo zaidi yani.
Just go hard. Like kama unatangaza, tangaza sana.
Yeah.
Kama unacheza mpira, cheza sana. Kama fundi cherehani, shona sana bro.
Cheza mpira sana.
Everything is possible in this world kabisa.
Okay. Sasa inabidi ukiwa una perform show zako mzazi, wewe unaimba ile Malaika sasa uoneshe kwamba
Ni kweli.
No, no, no.
Malaika ile na ya sasa hivi iko vipi.
No, no, no. I got song na nyimbo inaitwa Malaika, nimemshirikisha Bidena pia.
Yeah. Okay.
So very soon that song.
Okay, haina noma. Bwana, sisi tumefurahi kwa time yako, tumepiga story nyingi lakini pia una mbishe mbishe nyingi. Sasa una show na Ngwanda na kusikiliza wa Mtwara huko.
Well, Nangwanda kama alivyosema Seven, my brother, my bro, like story inaenda kujirudia tu.
Yeah.
So tuna expect to crowd more than ile ya mwanzo kwa sababu story inajirudia, ngoma imeongezeka, lakini pia hata list ya wasanii, kwa sababu kila msanii unayemuona pale kwenye poster, hamna msanii ambaye anayecharge
Support.
My brothers wanasema kwamba Mtwara wewe ni kwenu, so tunakuja kwa sababu wewe ni kwenu, tunakuja kukusupport.
Yeah.
Yani haiwezekani uende kwenu afu uende mwenyewe, it doesn't make sense.
Kinyonge.
Yani unaonekana kama una marafiki.
Yeah.
So wamesema lazima waende na mimi. So kuna wasanii tofauti kutoka Nigeria, kuna Skid, kuna DJ Neptune kutoka Nigeria, kuna Eddy Kenzo kutoka Ghana, kuna Country Boy, my brother, kuna Amber Lulu, kuna Queen Darleen, yeah, kuna Q Chilla, DJ7.
Okay. Yeah.
So it's gonna be a movie kabisa. Mimi naamini kuwa kitu ambacho kinaenda kufanyika Mtwara hakijawahi kufanyika popote, and then I'm ready. I'll be performing live with my band, so team nzima. Alafu tukishamaliza tu pale pop, ni ndege yangu ni saa 9, show inaisha saa 8, saa 9 ndege yangu moja kwa moja Mtwara Talanta.
Yeah.
Kama mna uwanja wa ndege tutajua hapo hapo.
Tutafuta pa kwenda kutua, au sio mzazi?
Naingia zangu hoteli, naoga, nalala na shio zangu, nasubiri muda tukiamsha ndege.
Yeah. Alafu tunamwambia Mariamu kuletea biriani fulani hivi ukiwa hoteli, yani biriani fulani matata, unasemaje Ghost?
Hatari.
Bwana, mimi kitu kingine nilichofurahi Harmonize, kitu ambacho fahamu, nimefurahi kumuona Jabu, Jab Talent. Jabu mimi nilikuwa namfahamu kwa jina la wa Maajabu. 2010 nilikuwa na own discotheque, yani mimi nilikuwa na discotheque langu huko Ukonga. Wa Maajabu alikuwa ni msanii wa hip hop. Nikaandaa mashindano fulani kwa jamaa, alikuwa ni mshindi wangu, japokuwa zawadi nikawachenga chenga hivi kidogo, lakini pia tulifanikiwa kufanya project moja, alifanya video moja inaitwa Piga Nduru. So wa Maajabu ni cameraman sasa hivi wa Harmonize. Nimefurahi nilivyoona Jab Talent nikashtuka kidogo.
Yeah, tumetoka wote, tuko hapo Roma Italy, tumetoa asubuhi.
Ya, kwa hiyo shout out kwako mdogo wangu wa Maajabu, kaza.
It's my birthday. It's my birthday.
Kaza mwanangu.